Wa kibakuli, kabla tujamshughulikia niachie kwanza.
Oa, niachie huyu mwenyewe.
Mdambue.
Huyu niachie mimi. Nashazoea wala chips.
Mpaka nakosa kitu cha kusema, nakosa kabisa. Yaani Rose ndo amefikia hatua ya kufanya hivyo.
Zungu,
Kwanza mimi nikupe tu pole sana ndugu yangu, maana najua kwa sasa hivi una maumivu makali zaidi hata ya mtu aliyechomwa moto.
mbele ya macho yangu kanitambulisha mwanaume mwingine.
Siujui moyo wako, lakini naamini kulingana na sura yako na mboni zako za macho zinanidhihirishia maumivu kiasi gani unapitia moyoni. Nikuombe kitu kimoja, ukiwa na hayo mawazo hivyo, maumivu ya moyoni makali kiasi hicho yakiambatana na njaa yanakuwa sio vizuri. Jaribu kula hata matonge mawili tu ya ugali, ndugu yangu, mawili tu.
Nahisi uchizi, sijui nitafanya nini, sielewi nianzie wapi.
Lakini ndo kasha kujibu hivyo, kasha kuonyesha dharau hiyo hapo. Unataka ufanye nini mzee? Utajitesa na mawazo, presha nyingi, utakonda bure mwanangu.
Ni sawa hivi, unafikiri nitatumia njia gani kuishi bila kuishi na Rose?
Njia ipo, niachie mimi.
Mimi nahisi kuna mtu atakuwa ananichezea mchezo, sio bure. Maana Rose ninavyomjua mimi sio mtu wa kunitamkia maneno kama vile, hata kama nilimkosea, lakini naamini Rose ananipenda sana. Kuna siku nimewahi kumfuma ustazi na kuna baadhi ya vitu alikuwa akimfanya, niliona siri yake na akanithibitishia kama kile kitu kitafika katika jamii, basi mimi atanipoteza.
Unajua nafika mahali kidogo kuna hofu unanipa. Hebu jiamini, afu amini kabisa kwamba ninachoamini mimi, Rose sio mwanamke wako wa kwanza kuwa naye kwenye maisha yako. Washakuja akapita, akaja akapita, na yeye amekuja atapita tu. Amini kwamba kuna balaa kubwa sana Mungu amekwepesha kwa kipindi hiki. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa utakuwa na mwanamke mwenye hadhi gani. Pengine utakuwa na mwanamke mwenye hadhi kubwa zaidi ya Rose. Hebu kunjua moyo wako. Mtu ukiwa na maumivu ya mapenzi, akili huwa unawaza mambo mengi sana. Najua jinsi gani unavyojisikia, lakini nakuahidi kitu kimoja, nitakupambania mpaka nihakikishe furaha yako inarejea. Nitapambana mpaka nihakikishe Rose amerejea kwenye himaya yako. Ninachokuomba mimi, jitahidi kula kidogo, ili nami nipate nguvu ya kuweza kumshawishi Rose arejee kwako. Please, achana kuamini ndoto, achana kuamini misemo.
Nihakikishie Zungu, naomba nihakikishie kuwa Rose atarudi katika mikono yangu.
Sitokupa 100%, lakini nitapambana kadri ya uwezo wangu.
Naona unaandaa mazingira ya kula.
Ndio mpenzi wangu, nakuandalia chakula chako unachokipendaga.
Ah, sawa, lakini hii kazi wewe ulikuwa unapaswa ufanye kwa sababu ni muda mwingi sana unapoteza hapa.
Sasa unataka kufanya nini wakati mimi ndo mwenye nyumba?
Jamani. Unahisi kwamba hii kazi kufanyia ni sahihi?
Na kwenye chakula tu.
Kweli. Ila nakupenda. Unajua kupika sana.
Unaona kama kuna mtu anagonga huko mlangoni. Ngoja kwanza nikamwone anagonga.
Sawa.
Karibu.
Nasikia wewe mpuzi umo humu ndani mwako.
Mpuzi?
Ndio. Si ndio huyo hapo wewe mpuzi wewe. Ndio ametoka huko umekuja kujificha huko. Ametelekeza kuna watoto eti. Hai twende.
Niache bwana.
Nikuache ili weje.
Wewe bwana kama unanidhalilisha.
Kuzalilisha.
Basi waelewe.
Wewe shuka, shuka. Nikwambia twende.
Niache. Niache. Bwana vipi mbona unataka kunidhalilisha?
Nikuache.
Kwani vipi mume wangu? Basi waelewe.
Mume wako? Mume wako huyu? Huyu ni mume wangu dada. Huyu ni mume wangu wa ndoa. Nimezaa naye watoto hao watatu. Wiki nzima namtafuta. Sasa leo utaenda kujibu mashtaka kwa watoto wako.
Niache nakwenda.
Kuachie kweli.
Hivi mimi na nuksi gani jamani kwenye hii dunia? Kila mwanaume ninayempata mimi kwangu yani katulia kaka. Hivi mimi nimekosea nini hii dunia? Mbona sielewi? Nini hiki? Nuksi gani haya? Majanga tu mimi kila siku. Kucha nzima mimi majanga mimi sielewi.
Bosi, majukumu ulionipa ni mazito sana. Yule mtu ulionipa sio kiumbe cha kawaida.
Inawezekana vipi? Mnashindwa na kiumbe dhaifu kama hicho? Nawapa kazi yangu mnashindwa kuifanya kama nilivyoelekeza?
Sijawahi kufeli kabisa, lakini kile ni kiumbe cha ajabu sana.
Sawa. Hiyo kazi niachie mimi.
Sawa.
Nitadili naye. Potea! Tahakikisha na kupoteza. Haiwezekani.